Bana, sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ya moto sana, yaani ukizubaa kidogo tu ukirudi unakuta kishaamshwa huko kimewaka. Sasa usiku wa jana kumetokea varangati kati ya GIGY na Masha Love, kama ambavyo siku ilianza Anko T na GIGY walianza kuvurugana, na nitakuja kupa story nzima namna ambavyo bifu lao lilianza mpaka kupelekea hatua kuwa kubwa zaidi. GIGY aliingia live jana na Masha Love aliposti hii clip kupitia ukurasa wake Instagram, na mpaka sasa hivi bado ipo, hajaitoa. Yani GIGY alimshtumu Masha Love kwamba ameathirika, lakini Masha Love alikuja kuweka wazi kwamba GIGY anatumia madawa na akasema kwamba kitengo cha kuzuia madawa kije kumchukua wakampime kama kweli hatumiwi madawa ya kulevya. So baada ya GIGY kuzungumza kwamba Masha ameathirika, Masha alikuja kujibu kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika, wewe mtu ambaye hujielewi, unajua akili yangu vizuri tu mwenzio, nina mdomo wa kupigana, sio shida zangu. Sasa tuanzie hapa hapa mtandaoni na kupa majibu yako, alafu ukikutana na mimi popote nitakupiga, na kama naona kama umenisahau, kitu ambacho alikiandika. So baadaye akaja kupost hii video, nataka nikuplayie namna ambavyo alizungumza na nitakuja kukupa kisa cha bifu lilipoanzia mpaka issue kufika ambapo imefika hapa sasa hivi.
Unga sembe na unga. Teja, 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 amka, amka, usio umelala huko. Najua yani usingizi wako unaupata kwa shida. Mzee wa kusniff. Mzee wa maunga na mangano. Unga wa sembe na unga wa ugali Madonna, wewe njoo hapa. Unajifanya taila eh? Unajifanya taila, hem njoo kwanza hapa akili yako niiweke vizuri sababu naona ubongo wako unasheki. Njoo unyonye hapa kwa mama yako. Mimi mama yako kwanza nimeliuza hili jitu jamani. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Tabia ya kutajataja jina langu ukiwa unakaa kama hauna kazi ya kufanya. Wewe nyang'iti wewe. Nyang'iti wewe usojua vibaya huna haya. Profesa wa kuzua, nikome. Upo? Eti dada yako nimemsaidia. Sijui dada yako wewe una hela kumsaidia dadangu. Mama yako mzazi tu ulikuwa unampa 150,000 kwa ajili ya kwenda kwenye vituo vya ukimwi. Wewe lisalisa wako. Ulikuwa unampeleka kwa sababu anaenda kuchukua dawa za 150,000. Ulikuwa unalalamika Masha, mama yangu nimempa 150,000. Jana tu mama yangu hilo limekuja, limekuja mama yangu. Limekuja nyumbani linataka 150,000 nimpe akanunue dawa zake za ukimwi. Nilimtuma mimi aende huko kwa nani, kwa mabwana zake mpaka apate malafu. Sio wewe ulikuwa unamsema mama yako mzazi aliyekuzaa. Dunia yenyewe imekugeuka. Na ndio maana umeenda kumgeuka hadi mama yako mzazi, unasema oh, hiyo 150,000 ukimpa anaenda kuwapa vinyasi. Haya, mama yako mzazi unamwona na kinyasi. Utasema mimi ulinisaidia wapi? Na hiyo kauli yako ya kusema eti oh, Masha wasanii wote mabwana zake anaifanya kaka zake. Sasa kwa taarifa yako sikiza nikwambie. Hao wasanii wote unaoona hao wa kiume ambao wananisapoti hata kwenye vitu vyangu, naomba uniwekee simu vizuri wewe binti, nitakupiga wewe kwanza. Wanaonisapoti mimi vitu vyangu muda wote unavyowaona. Sio wanaume tu, hadi wanawake. Hao wote mimi mwenzako wanaume ni kaka zangu, na hao wanawake wengine ni dada zangu, wengine ndio hivyo tu, yani kama
So unaweza kuona namna ambavyo bifu imefika mbali sana mpaka wanahusishwa wazazi, na kama umemsikia Masha anasema mzazi wa GIGY pia ameathirika baada ya yeye kuambiwa kwa ameathirika. Nimekwambia nitakujuza nini ambacho kilitokea kuhusiana na hii issue mpaka imefikia hapa. Sasa siku ya jana bwana GIGY kupitia ukurasa wake wa Instagram, sijui ilikuwa ni Insta story au Snapchat, iliwekwa video ambayo ilionyesha akitupa lipstick ya Anko T. Kama utakuwa unapita kwenye mitandao ya kijamii, hopefully utakuwa unamfahamu huyu jamaa, amekuwa akizungumza sana vitu vingi, mambo ya sasampa. So GIGY alitupa hiyo lipstick, na baada ya kutupa alienda kutupa kwenye sinki lake ambalo linaonekana kuwa ni la njano, yani alikuwa safi kwa wakati huo. So ndo story ilianzia hapo. Anko T akaja akazungumza vitu vingi kuhusu sinki, GIGY akaja kujibu. Sasa baada ya kujibu kwenye vitu ambavyo alizungumza, ndio akaja kumuhusisha na Masha Love. So ndo story ilianzia hapo mpaka hapa ambapo imefikia, mpaka wanasema akikutana basi watapigana kweli kweli. Ni miongoni mwa story ambayo inachukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii na imefanya mpaka sasa hivi mtandao wa moto kweli kweli. Nimeona nikuwekee hapa nawe ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea huko duniani, au sio? Nikumbushe kusubscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.